Bana, siasa za Tanzania zimekuwa za kitofauti sana sana sana, huenda na nchi zingine za Afrika. Yaani siasa za Tanzania zimekuwa ni za kitofauti sana, hasa linapokuja swala la uchaguzi. Wengi wanaweza kufanya siasa zao kwa kuwashusha wengine ili wao wawe juu na kuwapa madoa vyama vingine, lakini ili tu wapate kukubalika na wananchi. Sasa hiki ndo ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia na Chama cha Mapinduzi ambacho ndo chama tawala. Naamini uko salama mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu, naomba twende pamoja. Sasa tunaarifiwa kwamba mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Shinyanga mjini, Mhandisi James Jumbe, yeye asema CCM itashinda kwa kishindo uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM wilaya ya Shinyanga mjini, Mhandisi James Jumbe ameweka wazi imani yake kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kitashinda kwa kishindo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Akizungumza hiyo jana katika ziara ya jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Shinyanga mjini, Mhandisi Jumbe amesema kwamba Rais Samia ameonyesha uongozi thabiti na mafanikio katika sekta muhimu, akiboresha miundombinu, elimu, afya, lakini pia na kutoa mikopo kwa makundi maalum, ili hii ikiwa ni ishara ya maendeleo endelevu kwa wananchi. Rais Samia ni mtu anayetaka maendeleo. Amekuwa akiboresha miundombinu. Uboreshaji huu wa miundombinu ya barabara unasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha uchumi wetu unakuwa kwa kasi kubwa, amesema Mhandisi Jumbe. Aidha, Mhandisi Jumbe amezungumzia hatua muhimu zilizochukuliwa na Rais Samia katika sekta ya afya, ambapo amewezesha upatikanaji wa vifaa tiba, majengo ya hospitali, vituo vya afya na zahanati. Halikadhalika amesema Rais Samia amekuwa na juhudi kubwa katika kuboresha elimu, akiongeza mikopo ya wanafunzi wa vyuo vikuu na kuajiri walimu kwa wingi. Katika hatua nyingine, Mhandisi Jumbe ameeleza umuhimu wa mshikamano ndani ya CCM akisema kuwa umoja wa wanachama utawezesha chama kuendelea kushika dola na kuboresha maisha ya wananchi. Ametoa wito kwa wanachama na viongozi wa chama kuendelea kuwa na umoja na mshikamano ili kuhakikisha ushindi wa CCM, akisisitiza kuwa mchakato wa utekelezaji wa ilani ya CCM chini ya Rais Samia Suluhu Hassan umeonyesha mafanikio makubwa. Tushirikiane kwa nguvu, tuendelee kujenga chama, tuunge mkono rais wetu na viongozi wa chama na tupate ushindi mkubwa, Mhandisi Jumbe aliongeza. Mhandisi Jumbe pia amesisitiza kuwa utendaji wa Rais Samia katika utekelezaji wa ilani ya CCM umekuwa wa kiwango cha juu, ndiyo maana wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM walimpendekeza kwa kauli moja kuwa awe mgombea pekee wa urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu wa 2025. Mheshimiwa Rais Samia anatekeleza majukumu yake kwa weledi mkubwa na amefanya kazi pasipo kuchoka. Ndiyo maana mkutano mkuu wa CCM wajumbe walipitisha adhimio la mkutano mkuu kumpitisha kuwa ndiye mgombea pekee wa urais kupitia CCM. Hakupitishwa kwa sababu yeye ni mwanamke au kwa sababu tu yeye ni mkuu wa nchi, ana vyombo vya ulinzi na usalama, lakini utekelezaji wa ilani watu waliridhika nao, na ndiyo maana wajumbe wa mkutano mkuu kupitia maoni ya wanachama mbalimbali walipendekeza Daktari Samia Suluhu Hassan awe mgombea urais, lakini pia Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza ambaye amefanya kazi kubwa katika chama hata katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Nchimbi ni mchapakazi, muungwana, mwenye heshima, mstahimilivu. Kwa hiyo akiangalia huu muungano combination ya Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. Nchimbi, hakuna mashaka kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka huu tunaenda kushinda kwa kishindo, aliongeza Mhandisi Jumbe. Amempongeza rais kwa jitihada zake zisizo na kipingamizi na kusema kuwa ushindi wa CCM umehakikishwa. Kwa upande mwingine, amesisitiza umuhimu wa kuendelea kujenga chama na kuhamasisha wananchi kujiunga na CCM, huku akisema kuwa chama kinahitaji michango ya wanachama wake ili kuendelea kukaa na kushinda katika uchaguzi mkuu ujao. Mhandisi Jumbe pia amekumbusha jamii umuhimu wa malezi bora kwa watoto, akisema kuwa ni muhimu kuwa karibu na watoto, kuongeza na kuwakinga dhidi ya vitendo vya unyanyasaji ili kujenga taifa lenye matumaini. Mhandisi Jumbe amewahakikishia wanachama wa CCM na Watanzania kwa ujumla kuwa chama hicho kipo tayari kuendelea kutekeleza ilani yake kwa ufanisi mkubwa na kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 utashuhudia ushindi mkubwa kwa CCM. Akizungumza kwenye ziara hiyo, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Shinyanga mjini, Fue Mlindoko, amesisitiza umuhimu wa wananchi kuendelea kumuunga mkono Rais Samia na kutambua juhudi zake za kuboresha ustawi wa taifa. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Shinyanga mjini, Fue Mlindoko: msikubali kupotoshwa, nchi hii imejengeka. Hawa wanaokuja kubeza leo wametoka wapi? Tumshike mkono Mama Samia, tumpe mitano tena, amefanya mambo mazito, tusimame pamoja naye. Mama huyu amefanya mambo mazuri sana, naomba msimame imara, hakuna mtu wa kuwayumbisha na kuwatoa kwenye mstari mkamwacha Samia, alisema Mlindoko. Amesema pia ni muhimu kupuuza watu wanaobeza mafanikio ya Rais Samia, akitaja baadhi yao kama washamba wanaopuuza maendeleo makubwa yaliyofikiwa katika sekta muhimu kama vile miundombinu, elimu, maji, umeme na afya. Tuwapuuze hawa washamba wanaopuuza kazi nzuri zinazofanywa na Mama Samia katika sekta mbalimbali. Watanzania tuendelee kuwa macho na kushikamana kwa pamoja ili kutimiza malengo ya maendeleo, alisema Mlindoko. Pia amemzungumzia umuhimu wa kulinda watoto dhidi ya vitendo vya ubakaji na ulawiti, akisema hawa wanaolawitiana na kusagana ni dhambi kubwa kwa Mungu. Tukatae hii tabia ya watoto wetu kuchezewa chezewa. Tukabiliane na hawa wanaochezea watoto wetu, wanaolawiti na kubaka watoto wetu. Lakini kwa upande wake, katibu jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Shinyanga mjini, Doris Kibabi, amesisitiza umuhimu wa mshikamano miongoni mwa wanachama wa CCM hasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Doris Kibabi pia amehamasisha wananchi kujiunga na chama cha CCM na kulipa ada ya wanachama, akisema kuwa uhai wa chama unatokana na michango ya wanachama ikiwemo kulipia kadi ya wanachama. Mjumbe wa kamati ya siasa CCM wilaya ya Shinyanga mjini, Mhandisi James Jumbe, akizungumza wakati wa ziara ya wajumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Shinyanga mjini katika kata za Mwamalili na Old Shinyanga. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Shinyanga mjini, Fue Mlindo, aliyezungumza katika ziara yake na wajumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Shinyanga mjini katika kata za Mwamalili lakini pia na Old Shinyanga. Wakati huo huo, katibu wa jumuiya ya wazazi CCM wilaya ya Shinyanga mjini, Doris Kibabi, alipozungumza wakati wa ziara ya wajumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya ya Shinyanga mjini katika kata za Mwamalili lakini pia na Old Shinyanga. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea huko Shinyanga. Wana CCM wanaendelea kujipanga kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 mapema tu mwezi wa 10. Ngoja tusubiri, maana sasa zimekuwa ni kampeni ambazo bado hazijaruhusiwa, lakini zinaendelezwa na makada lakini pia na wanachama wa CCM, huku Chadema kukiwa kumepoa kweli kweli, wakiendelea kutengeneza bomu lao, naamini hivyo.